Musyi FM, mũthemba wa Mũkamba.
Na kama wewe ni kiongozi na unasema unataka kupanga maandamano, badala ya kutumia vijana maskini, vijana wa kina mama na wazee maskini, weka watoto wako tuone wakiongoza hapo mbele. Ama namna gani? Kama wewe ni kiongozi wa siasa na unasema unataka kupanga maandamano katika jiji la Nairobi, wewe mwenyewe kuwa hapo mbele, ndio risasi ikirushwa ikupate kwanza. Ama namna gani? Usikuje kutumia watoto wetu. Watoto wametoka Kibwezi, wameenda Nairobi kwa vyuo vikuu, mnaenda mnawapatia 1,000 ndio waende wakaandamane. Mambo ikitokea mbaya, vifo inatokea. Wewe weka watoto wako, weka wale wako mwenyewe, wale umezaa, tuwaone hapo kwa hiyo maandamano, ndio tujue tunaweza enda maandamano na wewe, ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? So tunataka Kenya tusonge mbele pamoja. Tumechoka na siasa ya kugawanya wananchi. Tumechoka na siasa ya ukabila. Tumechoka na siasa ya chuki. Mahali tumefika, hakuna kura tunapiga, kura iko 2027. Tunataka sasa tufanyie wananchi kazi, serikali ipewe muda ifanyie wananchi kazi, wabunge wapewe muda wafanyie wananchi kazi, alafu 2027 kila mtu atakuja na track record yake. Ama namna gani? Hao wote, hakuna mtu amezaliwa jana. Wale wako upinzani na wale tuko kwa serikali. Hata nyinyi mlikuwa kwa serikali siku moja. Tutawauliza maswali. Tukuuliza wakati ulikuwa naibu wa rais, ni nini ulifanyia wananchi wa Kenya? Ama namna gani? Nataka niulize watu wa Kenya katika sehemu zote za Kenya, hasa wale ambao wako katika jiji la Nairobi. Tarehe 25 tumesikia kuna wale wanapanga kuleta fujo na kuumiza na kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. We want to tell them that mahali tumefika katika nchi ya Kenya, there is nothing so big that it cannot be handled through dialogue. Kama kuna yeyote ambaye ako na malalamishi, kama kuna yeyote ambaye ako na mambo anaona hayaendi vizuri, there are forums kwamba wa viongozi wanaweza kukaa chini, tukaongea, tukatatua bila kuharibu mali ya wananchi na bila kuumiza wananchi na bila kutumia vijana wetu vibaya kuleta uharibifu na vifo katika nchi yetu ya Kenya. Nairobi na katika miji yetu, tunawataka tuwaulize kwa unyenyekevu, everything that you are complaining about, mambo yote ambayo mnataka, it can be handled through dialogue. Give dialogue a chance. Hakuna jambo lolote ambayo inaweza tatuliwa kupitia kwa streets, kupitia kwa demonstrations, kupitia kwa vita. Ama inawezekana kutatua mashida ya Kenya kupitia kwa vita?
Musyi FM, mũthemba wa Mũkamba.